Muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar wa na'udhu billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bi nuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lam wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Nawaitu ta'alluma wa Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'a sudurina wa dhahaba ahzanina wa kafaratan li sayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana absarana ya rabbal alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walaqad atayna Musa al-kitaba fala takun fi miryatin min liqa'ihi waja'alnahu hudan li bani Israil waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Aya tatu hizi nilizozisoma ambazo tutafungulia darasa yetu ya leo zinaelezea aqdu sila baina risalataini na kuleta muunganiko yani kati ya jumbe mbili, yani kati ya risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa risala ya Musa, sawa sawa, na kuwaonyesha kwamba ujumbe ni ule ule tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujumbe ni ule ule tu. Sasa hapa anaunganisha na lengo ni kuondosha tofauti inayolazimishwa ipatikane kwamba Taurati ni kitu kingine na Qur'ani ni kitu kingine. Musa kaja kwa ujumbe mwingine na Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa ujumbe mwingine, kama inavyoeleweka kimakosa, sawa sawa, wakati ujumbe ni mmoja tu. Labda kunawezekana kuna baadhi ya tofauti katika sheria, na hiyo ni kutokana na mazingira ya muda na mambo yalivyo, sawa sawa. Lakini aliyomtuma Musa alaihi salam kuja ulimwenguni kwa Banu Israil ndiyo yule yule aliyomtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kwa umma wote. Aliyeteremsha Taurati kuja kwa Musa naye ndio huyo huyo aliyoteremsha Qur'ani kuja kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye si mwingine isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyokuwa na mshirika. Mungu anasema katika Qur'ani wazi, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir. Sawa? Wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sawa?
Aya nyingine anasema qul ma kuntu bid'an minar rusuli. Zote ndo hizo hizo tu. Tumeelewa na? Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Israil alla tattakhidhu min duni wakila. Ziko aya nyingi sana zinazoonyesha cheni ya mitume ni moja. Kama hiyo tuliotanguliza kuisoma, Mungu anasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, nilimpeleka katika kila umma mtume. Kila umma Mwenyezi Mungu alimtuma mtumi wake, na maneno yakawa yale yale tu, ani'budu llaha wajtanibu taghut, muabuduni Mungu na acheni kukiabudu kila kisichokuwa Mungu. Hakuna mtume aliyokuja na habari nyingine eti kaja sijui jambo gani. Mambo ni hayo tu, ani'budullaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Mungu, acheni kuabudu kisichokuwa Mungu. Mitume yote ilikuja na jambo hilo. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anataka kuunganisha habari za Musa alayhi salam katika aya ya leo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kumpa taslia mtume. Taslia ni nini? Liwazo, kwamba haya unaoyapata wewe usiwe na shaka nayo, katika maudhi, katika taabu, katika shida shida, kwa sababu hata Musa naye alifanyaje? Alipata. Tumeelewana vizuri? Tutasoma aya. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimaliza baadhi ya vita, kisha akakaa na sahaba zake, akawa anagawa ngawira. Ngawira ni nini? Ni ile fai, ni zile mali zinazopatikana vitani baada ya kushinda, pale maadui wanapokimbia wakaangusha silaha zao na wanyama na kila kitu, Uislamu unaruhusu zile kuchukua kisha kugawanywa. Na wakati ule mgawaji alikuwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugawaji wake Mtume ukawa mwingine kampa 100, mwingine kampa wawili, mwingine kampa 6, mwingine kampa 10, kutokana na hikma na kazi aliyoifanya mtu. Bwana mmoja katika masahaba akachukia, akasema huu ugawaji sio sawa, ugawaji huu hapa hakujafanyika uadilifu. Wakati anasema maneno yale, sahabiyun Abdullah ibn Mas'ud alikuwepo, akasema nitampelekea habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu analalamika kuhusiana na ugavi huu. Akaenda akamwambia Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama, kuna bwana analalamika, anasema haujafanyika uadilifu katika ugavi wako. Mtume alikasirika kidogo, kama binadamu aliudhika, akasema waman ya'dil in lam ya'dilillahu wa rasuluhu, mwingine atakayefanya uadilifu ikiwa mtume, yani Mwenyezi Mungu na mtume hawajafanya uadilifu, kwa hasira. Lakini kabla ya kusema maneno hayo, yule mpokezi wa hadithi anasema ulionekana uso wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umekadhibika, umekuwa mwekundu kasirfi, kama gundi. Magundi yalikuwa akitumika wakati ule, mpaka yule mletaji zile habari za umbea akajuta. Sasa, lakini baadaye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema rahimallahu Musa laqad udhiya ashadda min hadha fasabar, Mwenyezi Mungu amrehemu ndugu yangu Musa, Yeye aliudhiwa na watu wake kuliko hivi, lakini akasubiri. Wacha na mimi nifanyeje? Nisubiri. Umeona hadithi ya Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam, anasema nimefeli kidogo. Musa aliudhiwa kuliko hivi akasubiri. Tumeelewana? Ngoja basi, wacha na mimi nifanyeje? Nisubiri. Musa aliambiwa maneno mengi, idhhabu anta wa rabbuka fakatila inna hahuna qaidin. Mtume katika mambo ya vita, Musa anawaambia watu twendeni tukapigane, Mungu anasema tukapigane. Watu wake akamwambia nenda wewe na Mungu wako mkapigane huko, sisi tuko hapa hapa. Mungu si ana nguvu? Mungu kaumba mbingu na ardhi, anatutuma sisi kwenda kupigana na maadui zake. We nini bwana? Nenda na Mungu wako mkapigane huko, mnatutoa chambo sisi, mambo yenu wenyewe. Maudhi sio maudhi, lakini Musa alisubiri. Sawa eh? Sasa Mungu anamwambia Mtume Muhammad, anaunganisha hiyo, anasema walaqad ataina Musa alkitaba, kwa hakika tulimpa Musa kitabu. Kitabu hapa kwa maana ya nini? Taurati. Fala takun fi miryatin min liqa'i, basi usiwe na shaka ya kukutana nayo. Hii he ima inarudi kwenye kitabu au inarudi kwenye Musa au inarudi katika yale yaliyompata Musa au inarudi kwa Mungu. Unaweza kusema hivi, Muhammad, walaqad ataina Musa alkitaba, tuliwahi kumpa Nabii Allahi Musa kabla yako kitabu, kama tulivyokupa wewe Qur'an, na yeye tulimpa nini? Taurati. Fala takun fi mirya, usiwe na shaka min liqaihi, ya kukutana na Mungu. Unaweza kufasiri hivyo eh? Na hiyo haina nguvu sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa na shaka ya kukutana na Mungu. Lakini baadhi ya fasiri wamesema wameirudisha hiyo he katika nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Fala takun fi miryatin min liqa'i, usiwe na shaka ya kukutana na nani? Na Mungu. Hiyo tafsiri moja. Tafsiri ya pili, walaqad ataina Musa alkitab, hakika tulimpa Musa kitabu. Tumeelewana eh? Fala takun fi miryatin min liqa'i, usiwe na shaka ya kukutana naye Musa, usiwe na shaka ya kukutana naye. Na aliwahi kukutana naye kama anavyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikutana na Musa live siku nilipopelekwa katika Isra na Miiraji, nimekutana na Musa, mtu mkubwa sana, mrefu, giant kama watu wa Shanu. Mtume anasema hivyo, hadithi sahihi. Kwa hiyo fala takun fi miryati min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana naye. Tafsiri ya ngapi hiyo? Sawa. Walaqad ataina Musa alkitaba, na hakika tulimpa Musa kitabu hiki. Tumeelewa na fala takun fi miryatin min liqaihi, basi usiwe na shaka ya kukutana na matatizo. Yani ya matatizo yanayokupata ya ujeuri wa watu pia Musa yalimpata. Hizi ndio tafsiri zake. Sawa. Anasema hapa hii inafaa kurudi kwa Musa, inafaa kurudi kwenye kitabu, maana fala takun fi miryatin min liqa'i, wala usiwe na shaka ya kukutana na Taurati. Kwa hiyo utakapoamua kuirudisha kama mwalimu au mwenye kufasiri inafaa. Sawa sawa. Sehemu nne: Mungu, Musa, maudhi, kitabu. Sawa, yote yanabebwa na maana ya nini? Ya hiyo he. Sasa ukimsikia mtu anasema kuhusiana na kwamba he inarudi kwenye kitabu, usimradi. Maana siku hizi watu wanaradi radi tu. Ukisikia inarudi kwa Mungu, usimradi.
We labda hujajua eh? Ukisikia inarudi katika maudhi usimradi, na ukisikia inarudi kwenye kwa Mungu pia usiradi. Sawa sawa, maana sasa hivi ni ulimwengu wa kuradi. Mtu anachokijua anaona ndio hicho hicho, hakuna kingine. Sio hivyo bwana. Elimu ni bahari. Wewe unajua hivi, mwenzio anajua hivi. Wewe unaweza kujua masala mamoja, mwenzio akajua masala 100 katika hicho hicho kimoja. Ndio elimu. Ndio maana sasa fulani ni shekhe kuliko mwingine kwa sababu ana ujuzi zaidi kuliko yule. Halafu kuhusiana na Qur'ani wanasemaje? Busiri anasemaje? Lahul maani kamaujil bahri fi madadi. Ehe, si mnasoma nyie Busiri? Amini, umesahau bwana? Inasemaje?
Tuaddu wala tuhsa ajaibuha.
Ehe, maliza ubeti bwana, jikaze au saumu. Ehe, Amini, fanya fanya kidogo nisikie tuone raha. Basi rudini katika Busiri. Qur'ani ina maana kama mawimbi ya bahari katika kuyahesabu na katika kupishana. Unaweza kujua mawimbi yako mangapi? Huwezi kujua. Na Qur'ani kwa nini isiwe na maana nyingi? Kwa sababu ni kitabu kimoja tu ambacho Mungu baada ya kitabu hicho haleti tena, na kitakaa zama zote mpaka itakaposimama kiyama. Hii inamaanisha nini? Wazamani walifasiri Qur'ani kwa wakati wao, na waliofuata wakafasiri Qur'ani kwa wakati wao, na waliofuata wakafasiri Qur'ani kwa wakati wao, na sisi tutafasiri Qur'ani kwa wakati wetu, na watakaokuja watafasiri Qur'ani kwa wakati wao, hivyo hivyo mpaka kiyama. Umeeleweka vizuri eh? Uombe tu Mwenyezi Mungu akujalie hiyo elimu na akupe hiba ya kujua taawili zake na tafsiri zake, kwamba hii hapa ni hivi. Mimi siku za zamani nishawahi kumwona mtu mmoja akapigwa kofi Kariakoo na shekhe mmoja anaitwa Sheikh Ahmed Haidar mwenye mvua, Mungu amrahamu. Ulikuwa kipindi cha ugonjwa wa kipindupindu. Kwa mara ya kwanza mimi nazaliwa katika miaka ya 70, ghafla kikaingia kipindupindu, au miaka ya 80. Sheikh Ahmed Haidar akasema kipindupindu kipo ndani ya Qur'ani. Kuna jamaa mmoja akajipendekeza, wacha uongo, alimtia ngumi ya chembe, kwa sababu yeye alikuwa anataka liseme Qur'ani, wajaa alkipindupindu. Umeelewa vizuri eh? Qur'ani ifasiri hivyo, kitakuwa corona ingii basi sawa. Wenyewe wanakuambia Qur'ani kuna maana sarih eh? Alafu na kuna tafsirun sarih binafsin wa tasrih wal isharatin wa talmih. Qur'ani sometime inafasiri binafsi wa tasrih, wazi kwa wazi. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Umeona eh? Hii hapa imetajwa nasun sarih, lakini inakuja bil ishara wa talmih. Wala junaha alaikum fima akhadhtum min ba'di al faridha. Mkaja huo nini? Mkaja huo, sio? Umeelewa hiyo aya yenyewe? Si unajua inasemaje? Wala junaha alaikum fima akhadhtum min ba'di alfaridha, hapana ubaya kwa kile mlichokichukua baada ya kuwa mahari ishajulikana kiasi gani, mkaja kuchukua vile vingine vile, mkaja sijui nini. Aya hiyo hamna ubaya mlichochukua nyinyi watu wa biharusi baada ya mahari. Koti la babu aliingia hapo.
Aliingii koti la babu? Kusimama mlangoni aingie hapo? Lakini sasa wewe kwa sababu msomaji wako ndio unangojea ilal mkaja, mkaja utajwi hivyo. Fima akhadhtum min ba'di alfarida. Sije mnanielewa? Ndio pale tunapoambiwa usijisomee, usijisomee, nenda kasomeshwe. Huyo Muhammad bin Abdullah Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kasomeshwa, wa innaka latulaqal Qur'an. Wewe Muhammad unasomeshwa Qur'ani min ladun hakimin alim, kutoka kwa mtu hakim mwenye ilmu. Na wewe nenda kwa mtu hakim alalim akusomeshe. Nenda kakae akusomeshe. Yule mimi Walidi mimi sinamjua. Wewe bwana unamjua vipi? Ndio nilosema juzi, yule mwenzangu sana, ainisha mwenzio katika nini? Shati uainishe. Yule mwenzangu tulisoma wote huru mchanganyiko, hiyo takubali. Yule mwenzangu twakaa wote Magomeni, sawa sawa. Yule mwenzangu yeye na mimi tumezaliwa mwaka mmoja, sawa sawa. Yule mwenzangu tunasoma wote darasani, sawa sawa. Yule ni mwenzangu, tumeelewana sote, sisi ni Watanzania, sawa sawa. Yule ni mwenzangu, yeye Simba na mimi vile ubaya ubwela, sawa sawa. Yule mwenzangu mimi Yanga naye Mwananchi, hiyo hatupingi. Lakini sasa yule mwenzangu sana, bila kuainisha, sisi tunakataa. Umeona mkaja ulipotoka hapo leo? Ndo mkaja huo, koti la babu limetoka hapo, kukaa mlangoni kugoma namna hii. Usiambie hiyo hayapo, wala junaha. Tumeelewana? Kwa hiyo Qur'ani huwa inakuja binafsi watasrihi kama ni tulivyoona hiyo, wala takrabu zina innahu kana fahishatan, hapo hakuna muhali, ishatajwa wazi. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, hapo wazi wazi hapo. Tumeelewana? Lakini kuna aya zinakuja chungu mzima, tena hizo ndio nyingi. Aya moja inajaza vitu vingi. Nenda kasomeshwe, nenda kasomeshwe, utayapata hayo. Lakini kukaa tena na siku hizi masala ya Google, ngoja ni Google. Aloijaza huko kwenye Google wewe unamjua? Anasema inna hadha alilma dinun, inna hadha alilma, hii elimu ni dini. Fandhuru ila man ta'khudhuna dinakum, tizama nani anakupeni dini yenu, nani anakufundisheni, sio yoyote tu. Sasa Google, nani mwalimu wako? Google. Sasa hata ukimtia mushkeli anakujibu, atakupeleka peleka, kuna kujibiwa na kupelekwa pelekwa. Na hatari tuliokuwa nayo hivi sasa ni kujisomea, kwa sababu kuna vitu vinaitwa translator, sijui nini, sijui artificial nini, hivi ndio vinatuharibia hivi. Haitakiwi, nenda kasomeshwe. So, sawa. Kwa hiyo hiyo he hapo nimesema, inasema hiyo he, wala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana na Mungu. Au fala takun fi miryatin, usiwe na shaka min liqaihi, ya kukutana na kitabu cha Taurati. Sawa. Wala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana na Musa. Au wala takun fi miryatin min liqaihi, usiwe na shaka ya kukutana na maudhi kama yalivyompata Musa. Kwa sababu leo tunachokisoma asilatu baina risalataini, ni muunganiko wa risala mbili, risala ya Musa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmenielewa eh? Na zimekuja hizi kwa sababu waliojitokeza kwanza kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Makuraishi na mushirikina ni Mayahudi waliojinasibisha na nani? Na Musa alayhi salam. Sawa? Unaweza ukauliza swali lingine la kimsingi, kwa nini isitaje Isa? Walaqad ataina Isa alkitaba, akatajwa wa mbali sana.
Kwa sababu baina ya Isa na Musa, kati ya Isa na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni miaka 571.
71.
571. Lakini kutoka
Muhammad.
Allahu Akbar, kutoka Musa mpaka Isa ni miaka 1029. Miaka 1029 kutoka Nabii Allah Musa mpaka Isa, miaka 1000 na ni karne ngapi? Miaka 100 ni karne moja. Miaka 100 ni karne. Sasa miaka 1000 karne ngapi? 10. Na ile 29 hiyo robo hiyo. Chukua na miaka 500 ingiza pale na 71 uone muhula. Hebu fanyeni hesabu haraka haraka. Karne ndio akaja Mtume Muhammad. Kwa hiyo baina ya Musa alayhi salam mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna karne 16. Cha kujiuliza, kwa nini asitajwe huyu wa karibu akatajwa yule? Kwa sababu manaswara ambao wanajinasibisha na Isa mwanzo hawakuwa wapinzani wa Mtume Muhammad.
Sallallahu sallam alayhi.
Wala tajidannahum aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna fihim qissisina sijui kadha wa kadha. Umeona hiyo? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, ukitaka kujua hii Qur'ani inatoka kwa Allah, ujue vitu kama hivyo. Kwa nini hakutajwa huyu wa karibu wa karne 5 tukatajwa wa karne 10 na kitu? Kwa sababu hawa hawakuwa na mushkil sana na Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waliojitokeza kumpinga wakashirikiana na nani? Na Makuraishi na mushirikina ni Mayahudi waliojinasibisha kwa nani? Na Musa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaunganisha, msilete tofauti baina ya nyie na huyu Musa, Muhammad, wote wanatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, kama inavyosema Qur'ani. Msalini basi Mtume Muhammad. Aya. Waja'alnahu huda libani Israil, na tukakifanya kitabu hicho tulichompa Musa ni muongozo wa Bani Israil. Yani Banu Israil walitumia Taurati huda na Qur'ani, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, mbele hudan lilmuttaqin, inaungana Alquran hudan lilmuttaqin wal Taurat hudan libani Israil. Tunaelewana? Waja'alna, cha tatu kinakuja hicho, waja'alna minhum a'imma, na tukajalia kwa Banu Israil wanachuoni, aima wana chuoni, viongozi, maimamu, yahduna, wanaowaongoza watu, biamrina, kwa dini yetu, lakini lamma sabaru, pale waliposubiri, pale waliposubiri. Tunafahamu. Wakanu biayatina yuqinun, na walikuwa wakiziyakinisha aya zetu. Hicho kitu cha tatu. Na cha nne, Mwenyezi Mungu anasema katika hawa Mayahudi Banu Israil waliomfuata Musa alayhi salam kwa kupewa Taurati, ile Taurati waliitumia kama ni kiongozi, kama nyinyi mnavyotakiwa mutumie Qur'ani, na walipatikana mashehe, wanachuoni, viongozi wa kibanu Israil waliowaongoza watu, lakini kwa kusubiri. Kwa maana gani? Nao walipatwa na mitihani. Tunachokisoma kitu hicho, ukiwa nafasi Ya kuongoza watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tukukubali kama wewe uwe ni kiongozi, kitu kikubwa na miza yako ni subira. Umeelewa Mursalina? Wewe si shehe, unatakiwa usubiri. Mungu anakubali uongozi wao, lakini lamma kwa sababu huwezi ukafanya kazi hii ya Mungu bila kukutana na mitihani sampuli kwa sampuli. Mitihani ya kutukanwa mbali, ya kupigwa mbali, ya kurogwa mbali, ya kuchinjwa mbali. Ili mradi wewe ukifanya kazi hii ni mashaka kwa unaowaongoza. Tunatoa angalizo, unaotaka kufanya kazi hii usifikirie kuna mambo laini laini huko. Msalie Mtume Muhammad. Leo mashehe wengi inawashinda hii kazi hii kwa sababu hakuna lamma sabaru. Na Qur'ani hapa inasema wazi, hizi ndio ayatun zilizokuja manuswa kwa tasrihi kabisa. Mungu anasema ili uwe kiongozi, ili uwe wewe ni mwenye subiri. Subiri njaa, subiri kufanya kazi pasi na mshahara, subiri kufanya kazi hii pasi na kuheshimiwa. Kuna mtu akamwambia, mimi nimekuja hapa wana hawajui kama mimi nimekuja. Ushehe wenyewe mimi siutaki tena. Mimi nafanya kazi hii ya Mungu bwana, sina hata nyumba. Hilo bwana, hilo bwana. Mimi nafanya kazi hii bwana, sina mshahara. Mursalina analalamika kila siku hapa. Naambia ishakushinda hiyo kazi. She unasoma we, ushafikia pahala sasa watu wanakuhitaji, unashindwa kurudi kwa watu ukawapa ulichokipata, unafanyaje? Unaenda kuuza nazi. Msalie Mtume Muhammad. Maustazi mliokuwepo hapo, Mwinyi, unanielewa? Yuko wapi kifurufuru? Nyinyi ndio mnasoma soma, mnaenda kukutana na tabu, dhiki. Mimi napenda kujitolea mifano, napenda kujitolea, japokuwa watu wengi wananiambia bwana, usipende kujielezea elezea. Sasa nieleze habari yako, mimi sijui. Mimi napenda kujielezea kwa sababu nina yakini nazo zile ninazozieleza, nina yakini nazo. Na hasa tukifika mtindo kama huu wa kusubiri, na napenda kujielezea. Na alhamdulillah mwaka, chukueni hii kidogo itawasaidia kidogo. Mimi nilisoma kwa Sheikh Muhammad Ayubu miaka 12 mfululizo, miaka, kisha akaniruhusu nenda kwenu, nikarudi huku. Nilipokuja huku sikuchelewa, nikaoa kwa sababu nishakuwa mtu mzima sasa. Nilivooa baada ya kama mwaka mmoja hivi kasoro kidogo mwaka, nikapata mtoto wangu wa kwanza. Alipofikia umri wa miezi 4 nikapata habari shehe ananita. Mtoto ana miezi mingapi? 4. Shehe akanita. Kamtuma mtu mmoja yuko hapa Mwembe Chai hapa. Wewe ukienda Dar es Salaam ukimwona Walidi nitie. Akaja. Chukueni hii picha Lamma swabaru. Tunazungumzia lamma highlight hapo. Basi yule bwana akanikuta nimekaa pale barazani. Bwana, mimi natoka Tanga, shehe wako anakuita. Basi sikuwa na wasiwasi, nikamkopa mtu nauli. Sikuwa na hela kwa sababu nikamkopa mtu nauli, nikapanda basi. Wakati ule sijavaa kanzu moja kwa moja, nilikuwa na njunga vidudu. Nikachukua suruali zangu mbili na mashati mawili kwa kujua naitwa nitarudi. Nimefika kule muda kama huu, alasiri hivi hivi. Mba. Ah bwana, nimekuja nasikia unanita. Akaniambia karibu tutaongea. Si ndo kwanza unafika? Nikamwambia yeye ndo kwanza nafika. Basi tutaongea inshallah, usio na wasiwasi. Mwaka. Sijui mnanielewa? Mwaka.
Ilikuwa mwezi wa saba katikati mpaka mwakani mwezi wa saba ndo ananiambia alichoniitia. Nimeacha mke mpya na mtoto mpya. Lamma sabaru. Tumeelewana?
Sallu ala nabi.
Maneno yenyewe sitaki kuambia, lakini hayakuwa zaidi ya mawili. Hayo maneno aliyoniambia hayakuwa, yani hayakufika matatu, lakini niliyasubiri au msikii, niliyasubiri. Na alipomaliza kuyasema akanambia basi nenda inshallah, lakini nenda kafanye kazi ya Mungu baba, Nenda kafanye kazi, ila wewe ninavyokuona wewe unaenda kusemwa wewe, Wanaenda kukusema kwenu. Allahu Akbar. Wewe utaenda kupigwa wewe. Mimi nilipigwa hapa, wengine hamjazaliwa ilikuwa. Yaani alisema mambo kibao mpaka nikaogopa, lakini akanambia nenda kasubiri, inshallah mambo yako mwisho yatakuwa mazuri sana. Uongo uongo. Nikarudi hapa baada ya kusubiri mwaka, na nilivyokuja hapa nikaanza kufanya kazi hapa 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 hapa, nakwenda sijui kama kwa raha, sijui kwa starehe au sijui, lakini nifanya kazi hapa hapa na mpaka leo niko. Wakati huo chukueni, mimi napenda kujieleza, mimi nakaa Kimara Suka huko, nimepanga mbele kidogo, nilikuwa nahesabu vituo kutoka hichi hapa mpaka kule naposhuka mimi, vituo 18 kwa mwaka. Mara nilizokwenda kwa miguu ni nyingi kuliko nilizopata lifti, sio nilopanda basi, nilizopata lifti. Ah, ustazi wapi? Nikamwambia hapo. Sasa nilikuwa napata lifti nyingine inaishia Manzese, mimi naendelea. Siku nyingine inanitola Manzese inanishusha pale juu, lakini mpaka nimfika. Ah, sasa hivi alhamdulillah nakwenda popote. Lamma sabaru. Mwalimu mwenzangu, shehe mwenzangu, kazi hii nguo yake na mafanikio yake ni kusubiri. Subiri maudhi, subiri njaa, subiri tabu, subiri kupelekwa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa kwa kushindwa kodi kulipa majumba ya watu. Subiri. Tunaelewana jamani? Kwa sababu kazi hii ni tukufu. Almajidu, kitu kinaitwa majid, ni kitu kitukufu sana, ni dhahabu. Wanasema hivi, atahsabu almajida tamran anta akiluhu lan tablugha almajida hatta tal'aqa sabira. Anasema unadhani utukufu ni tende, umekaa umeweka 3.5, maanake sio nne, nne unaweka matajiri eh? Wewe unaweka 3.5. Si inaeleweka? Atahsabu almajida tamran anta akilu, hivi unadhani utukufu ni tende, wewe utapata kuila tu hivi hivi, umekaa unaibunya? La, lan tablugha almajida hatta tal'aqa sabira, huwezi ukafika katika utukufu ila usubiri kwanza. Leo maal asafi shadid, watu wote hawataki kusubiri. Ukimfinya kidogo tu kelele zake mpaka kigogo, hawezi tena kufanya kazi ya dini. Mwenyezi Mungu aturudishe. Tunasoma kitabu cha Allah. Maana ya kusoma vitu kama hivi kibaki katika maisha yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaunganishiwa risala baada ya kuwa yale yaliyokuwa yanamkuta pale Maka, anambia wewe na mwenzio Musa alivaje? Yalimkuta. Tulimpa kitabu kama hivyo, lakini yakamkuta 1 2 3, akasubiri. Musa yule pale akatoboa, na wewe subiri ili upate kutoboa. Tumeelewana? Aya, akasema waja'alna minhum a'imma yahduna biamrina, na tukawajalia miongoni mwao viongozi wanaoongoza dini yetu. Amru bimaana din, al-amru amri hapo kwa maana ya nini? Kama ile ilikuja thumma ja'alnaka ala shari'atin minal Amri fattabi'ha, au ile ilokuja kule man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa. Tukiwa darasani tutaeleza hayo. Waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Allahu wa rasuluhu alam. Tutaishia hapo leo, kwa sababu leo tuna jambo kidogo fupi tena, tuna dua kama tulivyosema ya mama yetu, miongoni mwa mama zetu. Basi tusomeni haraka haraka Yasini tukitimisha inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim.